Naibu Waziri wa Nishati amewataka wakandarasi wa shirika la umeme kutochelewesha upatikanaji wa umeme kwa sababu ya ukosefu wa mita za umeme, huku akisisitiza kuwa Tanzania haitaagiza tena mita nje ya nchi katika kipindi cha miezi mitatu kutokana na uwepo wa viwanda hapa nchini. Mwandishi wetu Isabella Malisa anasimulia zaidi.
Ni kiwanda ambacho cha uzalishaji mita za umeme hapa nchini Tanzania, ambapo naibu waziri wa nishati alifika hapa kwa ajili ya kutembelea na kutaka sasa wakandarasi wote kuwatumia wafanyabiashara hawa wa ndani ili kuweza kusambaza umeme kwa watu wengi zaidi na kwa wakati. Wakati akitembelea kiwanda hicho cha kuzalisha mita za umeme, pia amebainisha ndani ya wiki moja TANESCO itaanza kubadili mita za zamani ili kutopoteza umeme na kukabiliana na wizi wa umeme.
Upotevu wa umeme ni hizi smart meter. Wizi wa umeme ni hizi smart meter. Kwa hiyo natoa wito kwa shirika letu la TANESCO na tumewapa maelekezo, na hapa hata sasa wameshatambua mahitaji. Tunatakiwa mita 350,000 kubadilisha zile mita za zamani. Lakini pia kwa wateja wapya mita kama za 300,000, na mchakato wa uagizaji wameshaanza, na kwa kuwa ofisi yetu ya TANESCO iko hapa hapa, wenyewe kiwanda kiko hapa hapa. Kwa hiyo mimi naamini ndani ya wakishamaliza taratibu zao ndani ya wiki moja mita zipatikane, wananchi waanze kubadilishiwa na wale wapya waunganishwe. Na nimesema sitarajii kusikia mtu hajaunganishwa kwa sababu ya mita hamna. Ipo hiyo tatizo lingine.
Kampuni hiyo mbali na kuzalisha mita hizo, pia wanafanya matengenezo ambapo kwa mwaka wana uwezo wa kuzalisha mita 500,000.
Kwa siku kiwanda chetu kina uwezo wa kuzalisha mita 30,000 za single phase na mita 8,000 za three phase. Kwa hiyo tunaweza kutosheleza mahitaji ya ndani na vile vile kuuza nje mita hizi.
Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.